Mtazamaji, kauli ya Rais William Ruto kuwa wote waliotekwa nyara wamerejeshwa makwao imeibua hisia kali, huku baadhi ya familia zikijitokeza kuendelea kuwatafuta wana wao kufuatia taarifa hiyo. Familia ya Kalani Mwema aliyetoweka na wenzake wanne maarufu Mlolongo 4 ilisubiri mwana wao, lakini wapi? Makundi ya kutetea haki za kijamii yamesinywa na tangazo la rais yakisema kuwa hakujali hisia za jamaa walioathiriwa na utekaji nyara wa tangu Juni mwaka 2024. Bila shaka mtazamaji, mengi tumekufichulia, hata licha ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuteta kwamba zaidi ya watu 60 walipotea kwa kutekwa nyara kuanzia wakati huo wa tarehe 25 na ambapo vijana walikuwa wakiteta kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024. Mwenzangu Laban Shaban amekuwa akizamia taarifa hii bila shaka na ameiandaa kikamilifu mtazamaji, kukuleta taswira kamili ya matamshi ya Rais William Ruto akisema kwamba hakuja kuwa na utekaji nyara, akisema kwamba atashughulikia swala la utekaji nyara, na sasa ambapo amesema kwamba wote ambao walitekwa nyara walifikishwa makwao. Laban Shaban.
All of them have been brought back to their families and to their homes.
Ni tangazo ambalo limeleta hali ya kuchanganyikiwa katika familia ambazo zinasubiri marejeo ya watoto wao waliotoweka mikononi mwa watu wanaoaminiwa kuwa maafisa wa polisi.
Vile rais alisema jana, mimi waliachiliwa. Tunangoja simu tupigiwe, tuambiwe niko mahali fulani, kuja munichukue.
Kalani Mwema ni mmoja wa wanaume wanne waliotekwa nyara Mlolongo Disemba mwaka 2024.
Nimekuwa nikirevisit City Mortuary, hospitali zote za Kenyatta, nikiangalia maybe kuna unknown mwenye ajulikani.
Mnamo Januari 30 mwaka 2025, mili ya Justus Mutumwa Musimi na Martin Nzyuko Mwau ilipatikana katika makafani ya City Nairobi. Kama Kalani, Steve Mbisi pia hajulikani alipo.
Ni kama vile former CS Muturi alikuambia mtoto wake alishikwa na ukapiga simu immediately, mtoto wake akakuwa producer akalilisiwa. Si bado pia ufanye hivyo wetu atolewe.
Kulingana na shirika la Vocal Africa, kauli ya rais si sahihi na zaidi ya hayo imepuuza hali halisi ya familia zinazoendelea kuwatafuta wapendwa wao. Shirika hilo limedokeza kuwa orodha waliotoa ni sehemu ndogo sana ya visa vilivyoripotiwa. Limechapisha majina ya waliotoweka kati ya Juni na Disemba mwaka 2024, wakiwemo Emmanuel Mukuria, Dennis Shege, Peter Macharia, Martin Mbisi na Kalani Mwema.
Huyo ndio kijana ambayo tulikuwa tegemeo la especially my mom. Mama alingojeka kabisa. In fact, akulangi. Wakati alisikia Ruto amesema watoto walilengeshwa nyumbani, alinipigia simu akaniuliza, ama amempata mtoto wangu? Nikamwambia mama, wacha tungoje hata leo tuone kama anaweza toka. Maybe wamelilisiwa mahali wako.
Isitoshe, ripoti ya mwaka 2024 ya shirika la Missing Voices iliyotolewa Mei 7 inatilia mkazo kuongezeka kwa dhuluma za polisi nchini. Licha ya kuchupa kwa visa vya utekaji nyara, hamna afisa wa polisi ambaye amekamatwa na kushtakiwa, hali ambayo inadhihirisha mushkil katika mfumo wa uwajibikaji. Laban Shaban, NTV, kutoka Kibra, Nairobi.